Ijumaa nzuri ya tarehe 24 ya mwezi wa 9. Kesho ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa mashabiki wa pande zote mbili. Kesho ndio ile Kariakoo Derby ambayo itapigwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni. Vita sio kwa wachezaji tu, hata kwa mabosi pia nao kumekuwa na vita aina yake kuhakikisha kwamba kati ya timu moja basi inaweza kuondoka na kombe la ngao ya hisani. Bana Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, yeye huyu ni mwenyekiti bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba. Jana majira ya jioni aliweza kuitembelea klabu hiyo, alienda kukutana na mashabiki wa Simba Sports Club na kutoa hamasa za hapa na pale za kwenda kupambana na kutoa matamanio yake kwamba wanatamani kuendelea kushikilia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mohamed Dewji Mo huyu hapa.
Wa wahanga, yani tunataka kuendelea kupata mafanikio, na mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana. We are going to have only 15 teams, 16 teams. Kwa hiyo tutacheza mechi 30 tu. Kwa hivyo every match ni muhimu, it's very important and we need to have a very strong fighting spirit ili tuweze kufanyikisha kubeba ngao ya jamii, Charity Shield, FA Cup, League and then to focus pia kwenye Champions League.
Lakini ukiachana na Mohamed Mo, matajiri katika klabu ya Young Africans siku ya jana pia nayo inasadikika walikuwa katika moja ya hoteli kubwa ambapo wakiandaa mambo mikakati ya kuhakikisha kwamba timu yao inaweza ikashinda. Je, unafikiri kile ambacho alikuwa anakizungumza kitakwenda kuzaa matunda siku ya kesho tarehe 25? Mimi naye hatufahamu, lakini kikubwa zaidi tuisubirie siku hiyo ya kesho na kujua nani ambaye ataweza kuondoka na kombe hilo la ngao ya hisani. Tukumbuke ya kwamba viingilio tayari vilishakwisha kuwekwa wazi, VPB ni shilingi 30,000, lakini mzunguko ni shilingi 10,000. Kwa hiyo kama bado hujapata tiketi yako, fanya hivyo ili uweze kushuhudia moja kati ya timu yako kesho ikiwa inacheza pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bwana Pilato ambaye ataamua mchezo huo wa kesho, Ramadhan Kayoko kutokea Dar es Salaam ndio ameweza kuchaguliwa kwa ajili ya kuamua mchezo huo wa hiyo kesho. Lakini refari namba 2 akiwa ni Frank Komba naye anatoka Dar es Salaam, lakini na refari namba 3 akiwa ni Sudi Lila na refari namba 4 yeye akiwa ni Eli Sasi. Wote hawa ni kutoka Dar es Salaam. Hawa ndio waamuzi ambao wataweza kuamua katika mchezo huo wa kesho. Mimi sina la ziada katika sekeseke za kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi, beki mshambuliaji, lakini nyuma kamera alikuwa director Aaron.